Yaani Maua, kwa namna ambavyo nimeteseka, kwa namna ambavyo nawatafuta, jamani, hata sijafanikiwa kuwapata. Hawa watu wameenda wapi? Ina maana Chris kwa kunichezea mimi cheusi chekundu, nitawapata wapi? Ama niende polisi nikaseme ametoroka na watoto? Ni watoto wangu, nina jukumu la kujua mahali ambapo walipo. Wanawezaje tu hivyo kuondoka? Na Maua nawezaje kukubaliana nao? Maua nisipochangamka, yaani nisipochangamka, yaani nitalala nje. Kama Chris ameweza kuchukua mkopo wote huo, hana mpango wa kuulipa. Kwa sababu angekuwa na mpango wa kulipa, asingechukua mkopo wote huo. Ameenda kufanyia nini pesa yote hiyo? Ameuzaje nyumba? Hajanishirikisha wakati tulikuwa tunaishi wote. Hapa kuna walakini. Nimeachwa jamani, nimekimbiwa mimi. Jamani, jamani, huyu mwanaume mbona anakuwa na roho ngumu kiasi hiki?
Mbona uchuro jamani? We mtoto si umefiwa? Umefiwa na mume wako alafu umekaa dukani, yaani unauza duka mwanangu. Wacha maneno ya aibu haya. Wakikuona watu unategemea mwanangu watasemaje? Si watasema sasa yule mwanamke alikuwa mjali mume wake, ulikuwa unataka tu afe ili uweze kumiliki mali. Helen, muda huu ulitakiwa wewe unalia unajigaragaza nyumbani. Umekuja huku kufanya nini badala ya kufanya taratibu za mazishi za mume wako? Mama yako nimekuja kukusaidia kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho naweza kukifanya zaidi ya kuja kukusaidia mwanangu. Najua umeteseka sana, najua hii ndo nafasi ya kwako ya kuweza kufanikiwa, lakini mwanangu usisahau yule alikuwa mume wako ati, eh? Hupaswi kufanya haya unayoyafanya. Unafikiri watu wanakuonaje kama wewe ndo umemuua mumeo, eh? Helen, hebu onyesha basi hata uongo uongo wa uchungu jamani. Mbona unakuwa hivi mwanangu?
Mama, kama ukisikia wewe uchungu, inatosha. Sio ni sababu ya mimi kukaa kwa uchungu. Nakaa kwa uchungu nimefiwa na nani? Na yule mnyama ambaye ameharibu maisha yangu na maisha ya watu wengi katika hii nchi. Amewauzia watoto watu madawa ya kulevya, wameathirika kwa madawa ya kulevya, alafu unaniambia nikae kwa uchungu? Uchungu wa nini? Nilikuwa sina mume, nilikuwa ni kibarua tu. Bosi wangu ameondoka, lakini hiyo haisababishi kwamba maisha yangu yasiendelee. Ni lazima maisha yangu yaendelee, ni lazima nije nifanye biashara zangu. Yaonekana wewe mama yangu uchungu umekuingia sana na roho imekuuma sana kuweza kumpoteza, si ndio? Basi unaweza ukahudhuria msibani ukaenda kuzika na nduguze. Mimi siko kabisa katika hayo maisha yake. Na pia nikwambie tu kitu kimoja mama, maisha yangu nimepata uhuru, uhuru binafsi ambao nimeupata baada ya nyinyi na baba kuniuza utumwani. Nimekomboleka. Kwa hiyo hapa nipo nasherekea msamaha wangu wa kuishi tena katika maisha yangu ambayo nayataka. Mama, mimi sijafiwa. Samahani mama yangu, unaweza ukaenda nikaendelea na kazi zangu.
We mtoto, we mtoto, we mtoto wewe, hiyo roho ya kichawi, roho ya paka umetoa wapi, eh? Hata kama mwenzako alikutendea mabaya kiasi gani, lakini haipaswi wewe kuweza kuyabeba hayo mabaya namna hiyo. Sisi watu tungekuwa tunabeba mabaya namna hiyo, nafikiri tungekuwa tunaishi na baba yako mpaka leo hii. Unajua baba yako amenitendea mambo mangapi? Mbona nimeweza kuvumilia na kuendelea kuishi naye? Helen, wewe ni binti na binti ni kioo cha jamii. Watu wanakutizama kama mwanamke ambaye ulikuwa mwanamke tajiri. Hayo maovu ya mume wako hayapaswi kuyasema hadharani, inabidi uyafiche ndani yako. Helen mwanangu, nikufunze mara ngapi? Huu ndo uhuru wako ambao umeupata, nakubali. Lakini pia ni utajiri umeupata. Hata sisi katika familia yetu tunakwenda kuwa tajiri. Basi tujisononeshe basi kwa muda, hata ndugu zake waone kwamba tuna uchungu pamoja nao. Wewe kweli mwanangu hivyo?
Hivi mama yangu, unaelewa kitu unachozungumza kweli? Mama, samahani, wewe ni mama yangu, lakini kuna wakati nashangaa mama yangu anawezaje kunifanyia mambo ya ajabu namna hii? Yaani mimi nikamzike mtu ambaye aliyeharibu maisha yangu yote. Mama, umesahau mimi nimelia siku zote tokea nimeolewa katika hii ndoa. Sijawahi kuwa na amani hata mara moja. Sijawahi kuwa na tabasamu hata siku moja, na sijawahi kuwa na moyo wa furaha Hata mara moja. Mama, unaweza ukaenda kuzika. Narudia tena, wewe una uchungu kweli kweli. Mimi sina uchungu hata kidogo. Tena wacha nikwambie, nimefurahi sana Marius kuweza kuondoka katika maisha yangu. Na kama amepata ajali nimependezwa zaidi, kwa sababu ilikuwa ni mimi nimmalize. Nadhani mama yangu umenielewa vizuri. Haya sasa, unaweza ukaenda. Pole kwa msiba.
Nikuulize, vipi kwenye kampuni yangu? Una shida gani? Umekuja kufata nini? Maanake unachungulia chungulia kama mwizi. Oh, ulijua kwamba sipo ama ulijua hatupo? Kwa taarifa yako umepotea njia. Wacha nikuambie Kendi, hizo plani zako ambazo unazifanya za kitoto, mimi nilisha kushtukia mapema. Wewe ndo ambaye ulimteka Fiona, si ndio? Ha? Ulimteka Fiona akupatie funguo kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kufanya ujinga zaidi yako wewe. Nikwambie kabisa Kendi, na mimi hautanidanganya. Utamdanganya kakako na mamako mdogo, lakini sio mimi, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki na hatutakaa tuwe marafiki. Kendi, wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu unachokitaka hutokipata hata kimoja, hata robo, yani hutokaa upate.
Hivi wewe unajikuta nani kwa mfano? Unajikuta nani? Manake unavyoongea mwenyewe unajiona kama vile umefika. Nilikuwa nimekuja kuangalia mazingira ya kampuni ya kakangu, manake tokea awepo hospitali najua huku watu mnajiibia tu. Kwa hiyo ulitaka nisifike hapa. Huyo Fiona, Fiona ni nani? Ni mdudu gani? Dudu washa ama kitu gani? Kwa taarifa yako, wacha nikwambie, mimi nina mamlaka yote ya kuja katika hii kampuni kama ulivyokuwa wewe. Umesikia wewe, mwizi mkubwa wewe, ambaye unaweza tu kumdanganya mama mdogo. Mimi huwezi kunidanganya kwa chochote, kwa sababu wewe msakatonge tu, na ndio maana unavizia vizia kampuni za watu. Umejidai eti umeenda kutoa figo, unampenda sana mume wako, kumbe tayari umeshajiibia pesa zako. Umefurahi mwenyewe kaka alivyokuwa anaumwa, ili uweze kujizolea mipesa. Huna hata haya, mwana Isaya mkubwa we, mwana haramu kabisa. Sijui hata kakangu alikupendea kitu gani. Mtu mwenyewe sura mbovu, utasema kidaka cha
Hii, unanipiga yani ili nisiseme ukweli, si ndio? Kwani unafikiri hata usiponipiga kwamba ndo nitasema sasa we ni mzuri? Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini. Leo ndo mara ya kwanza na ya mwisho ya wewe kunipiga. Umesikia vizuri wewe mwanamke? Leo ndo mara ya kwanza na ya mwisho, na hii siku utaijutia sana katika maisha yako, kwa sababu niangalie vizuri, mimi naitwa Kendi. Kendi, na unijui nilipotokea. Umeniona tu na utu uzima wangu, lakini jambo ambalo nitakalo kufanyia katika maisha yako hautojakaa usahau hata siku moja. Shenzi kabisa.
Wewe kizuka uliyepoteza ramani, nisikilize vizuri tena unisikilize kwa makini. Leo ndo mara ya kwanza na ya mwisho kuniita majina ya ajabu ajabu. Na kwa taarifa yako, ukizani kwamba mimi nakuogopa, sijawahi kumwogopa mtu yoyote. Nimetilia heshima tu. Mwenda wazimu kabisa wewe. Hivi unafikiri hayo maneno unayoniambia, unafikiri kwamba wewe ni nani? Kwamba nikunyamazie tu? Wewe ni Kendi. Kendi kitu gani? Kendi si pipi tu. Wewe ni nani kwani? Unanitishia mimi? Hii kampuni unaijua wewe? Unaijua ilipoanzia? Unaijua inapoelekea? Unajua nini kuhusiana na hii kampuni? Wacha nikwambie, msakatonge ni wewe ambaye unateka mpaka watu ili uweze kupata pesa ya kaka yako, ukidhani kwamba kaka yako amezidiwa anakaribia kufa. Kaka yako yuko hospitali, eh? Na kama ulijua kaka yako anaumwa kweli, mbona hujawahi kutokea pale hospitali? Tokea hata mara moja kuja kumsalimia na kuonesha kwamba wewe kweli unamjali kaka yako. Unakuja tu kusalimia ofisi, si ndio? Kwa sababu unajua hapa kuna pesa. Na wacha nikwambie, hautopata hata senti 5. Hata hii kampuni leo ianguke, huna hata mia yako hapa. Mshenzi mkubwa wa tabia wewe. Tena uniheshimu kabisa, na siku ukinyanyua pua yako mwe, nitakulipua kama vile tanki la petroli linavyolipuka.
Yaani wewe msaliti mkubwa ndo umeniita? Ningejua ni wewe. Afande,
Njoo nirudishe ndani. Sina taki kuongea na huyu msaliti mkubwa, msaliti wa familia. Yaani Joseph, siku ambayo umenifukuza katika nyumba yako ni siku ambayo ulijisaliti katika maisha yangu, na ni siku ambayo ulipoteza uhuru wa kuwa kaka yangu, ukawafanya watoto wako wanyama ambao hawataka wafanikiwe katika kitu chochote, wakaja wakayatupa maisha yangu hapa gerezani. Alafu leo unakuja unatembea kifua mbele kabisa, wakati nimefungwa hapa kwa sababu yako. Joseph, hii dunia utaiona chungu sana. Tumezaliwa tumbo moja na tumenyonya titi moja, lakini wewe ni Firauni.
Nikuulize Joyce, mimi ndo ambaye nilikusaliti ama wewe ndo ulinisaliti? Joyce, ukataka kuua kijana wangu, ukataka kuniua na mimi mwenyewe, alafu nataka kusema nini hivi Joyce? Ni kipi kikubwa ambacho nilikifanya cha kuweza kunifanyia hayo yote? Nilikutoa kwa bwana wako ambaye alikuwa anakupiga kwa ajili ya jeuri yako, nikakutafutia makazi, ukakaa nyumbani kwangu, nikalele watoto wako mpaka wakafika vyuoni, si ndio? Na bado ukaniona mimi kwamba ni takataka, ukataka kuniondoa katika hii dunia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ambaye ni Mungu wetu sote, aliamua mimi nisiondoke. Watoto wangu wakanipigania na mpaka leo hii unaniona hapa. Alafu unasemaje Joyce? Bado hujateseka, utateseka sana, na nataka adhabu utakayoipata uipate mara 4 ya hicho unachokipata sasa hivi, kwa sababu wewe una roho ya kinyama. Wacha nikwambie, nimekuja kukuaga na kuvunja undugu na mwenda wazimu. Huna hata haya, uko tayari kupoteza damu yako kwa ajili ya vitu vya upumbavu tu. Si nilikujengea nyumba wewe, ukaita tanuru ya kwako uliojenga iko wapi? Hata hilo tanuru lilikosa na kulipoteza. Na nafurahia mwanangu Sharon alifanya kitu kizuri sana, na bora umeishia gerezani, kwa sababu mimi Joseph sina undugu na wewe. Utafia gerezani ukiwa mwenyewe kwa uchungu, kama hujawahi kuwa na ndugu. Rest in peace, sister.
Mpenzi mchungaji, hebu tupige vitu bwana, tupige vitu bwana, tupige masanga. Maisha yenyewe ndo haya haya. Mwenzangu unateseka, unatafuta pesa ndugu yangu, na ukija ukifa hata hizo pesa uzikwi nazo. Kwani tusipige vitu? Yaani nakwambia Sebastian, tokea nimekujua wewe mwanaume, tokea nimekujua eh? Yaani unanipandisha cheo, yaani nye huyu sijui wanaelewa Jamani, unanipandisha cheo, yani unanishika mahali eh? Sebastian, mzee wangu asikutishe wala nini. Yule nakwambia nyoka wa mashineni anaongea yule mzee, anaongea yule mzee, lakini hana chochote ambacho anaweza kakufanyia. Mzee muoga yule nakwambia. Akufanyie nini? Eti akupige mshale wa tako? Anaweza yule mzee? Nguvu anazitolea wapi? Tunywe babu, tunywe. Meneja leta vitu tena, leta mwenyewe ujue.
Yule mzee sasa mara akatokea hapa, anamkuta mchungaji pamoja na muumini wake wakipiga masanga vitu vyetu. Tukitoka hapa kulala raha burudani. Kesho naenda kwa yule mwanamke, nikute amenifulia, ameninyoshea, nisikute mambo mengi, nimempiga maharage ya wiki, maharage ya wiki. Atakula maharage yule mpaka liote tumboni, na akienda chooni tu ni punje punje za maharage. Hanijui vizuri mimi, ananiletea mdomo, kazi kunipa mahubiri asubuhi saa 6 na jioni. Niache kula raha zangu mwenzangu, sasa hivi ndo tuko duniani. Ana kazi ya kunifungia fungia, nafikiri mimi mzee mwenzake. Anavaa masketi makubwa, utasema kichwa sijui cha aina gani kile. Yale masketi ya kale ya kale kabisa yani. Yaani hata unataka kumvuta mtu unamvutaje sasa? Unashangaa uko na bibi mzee ama kitu gani hiki? Yule mwanamke ajifunzi tu atoke huko katika karne alizopo. Sikinde, nilijua tu nitawakuta hapa. Nilijua tu. Sasa mtanijua mimi ni nani. Sikinde, unanidanganya mimi baba yako. Unakuja kukaa baa. Nilijua ni kibaka mwenzio ulimleta nyumbani.
Alafu ukawa unaniambia kwamba huyu ni mchungaji. Sikinde, Sikinde, nisikuone nyumbani kwangu hata mara moja. Mzinzi mkubwa wewe.